Online TV right now niko na BENPOL Bernard. How are you?
I'm good. Happy New Year.
Happy New Year to you. Umependeza by the way.
Thank you so much. Nashukuru.
It's all about ndoa.
Hapana, hapana, nimetoka tu. Yaani unajua hata siwezi amini, hata sikuangalia navaa nini. Nimechukua tu nimeweka taa ndio nimekuja hivi.
Sawa, tuongee kilichotuleta leo. Ni uzinduzi wa kipindi kipya kutoka kwa Salama Jabir. Ni mtangazaji maarufu wa siku nyingi. Unamzungumziaje? Kitu gani ambacho unapenda kushare kwa watu hususan ambao wanafanya hii tasnia? Kitu gani ungependa kuwaambia? Kipi kinakukwaza? Kipi wajifunze kutoka kwake na vingine vingi?
Kwanza Salama mimi namuona ni kama alama ya tasnia ya habari, tasnia ya muziki. Umeona mchango wake mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Alikuwa ana highlight vitu vingi sana. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo, niko mashule huko, unaangalia programs ambazo Salama anafanya, wasanii anavyowauliza nini, anakosoa video na kwa ameshape sana tasnia ya muziki sana. Na kwenye upande wa habari pia, namna yake ya uendeshaji wa vipindi vyake, uulizaji wa maswali, ufikiriaji wake, ni mtu yuko mbele sana ya muda. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza, na mimi niwaambie tu watu kwamba hii itakuwa ni show nzuri sana. Sababu mimi nimewahi kualikwa pia kuongea. So najua jinsi nilivyopelekwa mpaka nikaongea vitu ambavyo pengine sijawahi kuongea katika miaka yangu yote 10 ya muziki. So watu waangalie, watangazaji waangalie, kuna vitu vya kujifunza. Lakini pia huyu Salama ni mtu ana roho nzuri. Unajua, ukiwa naye off air ni mtu ana mawazo mazuri, ana upendo mkubwa, unajua hana kujivunga. Anakupenda, ana respect, anafanya nini. So big up.
2020 umekuwa ni mwaka ambao kwa watu wengi maarufu umekuwa mwaka very positive. Sawa? Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, sawa, vingine vikiwa ni vinaonyesha ishara ya negative, hususan watu wanapoamua kufunga ndoa. Mmoja kati ya marafiki zako wengi sana mwaka huu amefunga ndoa, umenielewa? Lakini pia mwaka huu umekuwa ni mwaka wa majanga kwa upande wa baadhi ya wasanii kwamba ndoa zao zinavunjika, wanakuwa heartbreaking. Umeona, so kipande hiko unakitafsiri vipi this year hususan kwa watu maarufu, watu ma celebrity kama nyinyi, eh? Ndoa zinavunjika kama vile.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba ushauri wangu, yani ni kama nikiwa mshauri sasa hivi wa masuala ya mapenzi, nitasema ushauri wangu ni mkubwa ni kwamba watu wasipuuzie ishara ndogo ndogo wanazoziona kwa wapenzi wao kuanzia mwanzo. Kwa sababu unajua tunasema kwamba mtu ana watu mapenzi ni vitu vidogo vidogo. Unajua mtu anaweza kana kupenda kwa vitu vidogo vidogo, sijui unamsugua mgongo, sijui unafanya nini. Lakini pia kuachana pia ni vitu vidogo vidogo. So mwanzo unapoingia kwenye mahusiano na mwenzako, angalia uongo wake, angalia kuchelewa, anasema nini, kafanya hivi. Yani small small things baadaye ndo vinakuja kufanya vitu vivunjike. Baadaye unakuja kuona kama ni mtu mwingine, kumbe ni vitu vilikuwepo kuanzia mwanzo. Sababu huwezi kufeki 24/7.
Na ndio maana wewe imefika tu mpaka sasa hivi watu walitegemea pengine mahusiano yako yanaweza yakavurugika, lakini mpaka sasa hivi yako vizuri. Kumbe una play part nzuri kwenye masuala hayo. Mpaka Anerlisa yuko mpaka sasa hivi na wewe.
Wote hatujakamilika, lakini kila siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa bora, tunazidi kujiboresha, pia kumtanguliza Mungu mbele, hivyo na kujinyenyekeza pia. Yeah.
Oh yeah?
Yeah.
Una kazi mpya inaitwa Ebeneza, upande umeme kwenye upande wa gospel kama sikosei. Why man?
Sijahamia upande wa gospel, lakini nimemwimbia Mungu. Unajua Mungu tunamsema kila siku, umeona? Na nimeona kwamba Mungu anastahili heshima ya kupewa wimbo. Umeona? Mimi naimba miziki ya kawaida, lakini namuomba Mungu kabla ya show nasali. Umeona? Alafu kila siku unakutana na watu wanaambia kesho bwana Mungu akipenda, Mungu Mungu Mungu, yani Mungu unamtaja mara nyingi. So Mungu huyo anatakiwa apewe wimbo. Kama naimba nyimbo kama maneno maneno, jikubali, bado kidogo nataja Mungu humo ndani. So Mungu wakati mwingine lazima umpe wimbo mzima, useme Mungu asante. Ndio nilichofanya kwenye Ebeneza.
For real. Na pengine unavyokutana na statement sawa za mahusiano yako sasa hivi, mahusiano yako mimi nikasema ni ya kuigwa yani, umenielewa eh? Lakini watu wanazungumza pengine BENPOL mahusiano alionao yanamsababishia zile kazi ambazo tulikuwa tunaziona zamani, kazi bora, hits, hatuzioni kwa sababu amebezi sana kwenye upande wa mahusiano yake. Statement kama hizo ukikutana nazo, pengine unakuwa unafikiria nini?
Naziona, lakini naona ni kama labda ni watu ambao labda wenzangu wamekamilika. Unajua unaweza ona mtu anatoa maoni ukajiuliza ukasema, inawezekana kuna binadamu wako perfect, au sio? Kwa sababu mtu akiongea hivyo labda yeye anaweza kudhani kama mimi nimechill tu, unajua sija chill. Niko kwenye movements, umeona, na najaribu na record, nafanya nini, natoa. Kutoka mwezi wa 6 mwaka jana mpaka sasa hivi nimekuwa natoa wimbo sky more than 2-3 months, lazima nitoe nyimbo au content fulani ya kimuziki nini. So hizo zote ni movements. Kama bado watu wanaona, kama kuna mtu anaona sijafika vizuri, tafika kesho kwa sababu nafanya. Sio kama nimekamilika eti kwamba nimechill. Najaribu pia kutafuta balance humo humo ndani. Mwenyewe kuna muda naona gap. Naona hapa kuna gap, lakini ndio hivyo, I'm a working in progress. Yeah.
Yuko wapi sasa mama? Mbona uko naye? Nishazoea kuona naye all the time, man.
Hayupo, atakuja tu.
Oh yeah.
Utamuona, yeah.
Unamwambia nini right now? Unapenda kumwambia nini?
Vitu vyote nimeshamwambia, nishamwambia off air. Nampenda. Na she's nice, she's beautiful. She's amazing, yeah.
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 Asante.
Sure.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.